Niseme hivi, Rigathi Gachagua akuwe under arrest, ndo akuwe mfano. Wewe huwezi niambia mtu kama Rigathi Gachagua ameanza kutukana Ruto lini? Rigathi Gachagua ameanza kutukana Ruto lini? Ruto akinyamaza. Gachagua akaenda Amerika akatukana Ruto mwizi, Ruto muuaji, Ruto amenyamaza. Baada anaendelea. Kumbe yeye ndo rapist. Kumbe yeye ndo amerepu msichana na mpaka akanyongolo. Yeah? Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya sana. Rigathi Gachagua ako na tabia mbaya, ni mzee. Lakini anafaa, huyu ni mzee malaya. Yeah? Wacha niwaambie, sometimes wazee kama hawa wanafaa wakuwe mifano mizuri kwa Wakenya, na hao ndio wanakuja kufanya ujinga kama hiyo. Mimi hata nauliza mke wake, wewe unaishingi na criminal kwa nyumba? Unaishi na criminal? Hii ni tabia mbaya sana. Ameolekea pasta na huyu pasta, si ukalishenge bwana yako chini umwambie rapist imekatazwa hata kwa Biblia. Ha? Imekatazwa hata kwa Biblia. Wanasema ukirape unaenda kwa moto. Eh? Eh? Ukirape unaenda kwa moto. Rigathi Gachagua, eh? Anafaa chomwe. Eh? Rigathi Gachagua anafaa ekelewe tairi. Hata sio tairi. Eh? Kwa hivyo hiyo ni tabia mbaya. Rigathi Gachagua si kiongozi bwana. Rigathi Gachagua si kiongozi na hawezi kuwa kiongozi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Hata Rigathi Gachagua akiimpeachiwa kwa parliament alikuwa anatusi wanawake, anawatusi malaya. Kumbe yeye ndo malaya. Rigathi Gachagua alikuwa anatukana wanawake kwa parliament, anawaita malaya. Sisi tusiongee. Mheshimiwa Rais Ruto, umefanya vizuri. Umefanya vizuri kutuambia sasa tumejua siri ya huyu mtu. Eh? Hatukuwa tunajua. Eh? Rigathi Gachagua, kanyaga hapa Jacaranda tunakuita rapist. Toka, toka, nenda, nenda, nenda. Hatukutaki. Hatuwezi kubali ati tunakaa. Sasa hii ni vijana wangapi wako jela sasa hii? Vijana wangapi wako jela? Enda Kamiti. Mpaka kuna kijana niliona anaenda kustakiwa na ati anafungwa miaka 30 na hajarep. Lakini huyu yake imeonekana. Eh? Mimi nataka niseme hivi, tunataka sheria ifuate mkondo wake. Rigathi Gachagua Kamiti ndani direct. Hata Waititu amekaa ndani na hakuwa amerep, Waititu walimwekelea ameiba. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, mkitaka uongozi mwema na mfano mzuri kwa taifa letu, Rigathi Gachagua tunataka kesho tukiamka, breaking news, Citizen, KTN or wherever, ako ndani, hata Ramogi TV. Nataka niingie ya Winnie Odinga. Nataka niingie ya Winnie Odinga. Winnie Odinga ako na akili njema. Na Winnie Odinga alinifurahisha akasema aje. Winnie Odinga akasema ODM imejengwa na baba yake. Haezi acha ODM aende kwa viosk. Ukiangalia Linda Mwananchi ni viosk. Unafikiri mtu utaacha nyumba yenu uende kwa viosk? Unaenda kulala kwa kiosk. Na umeacha nyinyi mko na ma apartments, unaenda kulala kwa viosk. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi. Winnie Odinga, umechagua jambo njema sana. Hii vioski ya Uhuru Kenyatta. Wacha niwaambie, 1994 huyu Orengo amekuwa na chama yake inajiita SDP. Orengo amefight Raila Amolo Odinga sana. Amefight Raila Amolo Odinga. Je, nyinyi mnajua 2002 Orengo alisimama president? Mnajua? Orengo alisimama president 2002 na chama yake. Wakati kilimramba ndo akaona when you can't beat them, join them. Ndo akajoin Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo Orengo ni mole. Orengo ni ule mtu ako na roho mbaya. Ametafuta njia ya kubomoa ODM. Na Orengo hajaanza Raila sahi. Kwa hivyo mimi nataka niseme, nyinyi ambaye mnafuata Orengo kama inzi zikifuata mafi, kitawaramba. Mnafuata Orengo kama inzi ikifuata mafi. Orengo hana chochote, hata kule kwao Siaya anaenda. Huyu ni mtu hana chochote. Na Orengo tunakuambia this time round umeguza pabaya. Umeguza pabaya.
Aya.
Speaker, protect Boloyeng.